Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea hapo jana kwa kuchezwa michezo mitatu. Katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma, wenyeji Wanalizombe Majimaji wamezinduka katika ligi hiyo baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbao FC kutoka Mwanza. Bao la ushindi kwa Majimaji limefungwa na Peter Mapunda na kuleta faraja kwa mashabiki wa timu hiyo iliyokuwa na mwendo wa kusuasua katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ushindi huo unawapa Majimaji alama tatu muhimu licha ya kuendelea kuburuza mkia, huku Mbao FC wakibaki katika nafasi yao ya 9 wakiwa na alama 9. Katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wenyeji African Lyon wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara. Bao hilo pekee la ushindi kwa African Lyon limefungwa na William Otong na kuwasogeza hadi katika nafasi ya 12 wakijikusanyia alama 9, huku Ndanda FC wakibaki katika nafasi yao ya 8 wakiwa na alama 11. Na katika uwanja wa Mabatini Mlandizi Kibaha mkoani Pwani, wenyeji JKT Ruvu wamebanwa mbavu na Mtibwa Sugar na kutoka suluhu, matokeo ambayo hayajabadilisha nafasi za timu hizi mbili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtibwa Sugar licha ya kufikisha alama 14 bado wapo katika nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi, huku JKT Ruvu wakiwa katika nafasi yao ya 13 wakijikusanyia alama 6 hadi sasa.